Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Sehemu yote duniani ni mara nyingi watu wengi wamekuwa wakiambatana pale ambapo wanaendana. Hii huanza hata katika ngazi ya familia. Wale watoto ambao wanapendana zaidi wamekuwa wakishikamana pamoja, wamekuwa wakielezana matatizo yao na kutafuta ni njia gani waweze kuyatatua matatizo hayo. Hata inafikia wakati kama jambo ni gumu mtoto A kumpelekea mzazi wake, anamwomba mtoto B ili aweze kulifikisha kwa wazazi wake, ikiwa ni moja ya kusaidiana. Jambo hili hatujaliona tu katika ngazi ya familia, tumeweza kuona pia katika jamii na nchi kiujumla pamoja na dunia. Katika ngazi ya uongozi, ni mara nyingi kiongozi yoyote endapo atateuliwa, wale watu ambao watakamatana nao mkono ni wale tu anaoendana nao, ni wale tu anaoamini kupitia wao lazima wafike sehemu anayohitaji kufika. Ijapokuwa katika siasa zetu za Tanzania na Afrika kiujumla, kuna wakati sio utendaji tu ndo ambao husababisha mtu kuteuliwa, mtu kuchaguliwa. Kwa mujibu wa wachambuzi wa siasa za Afrika, wamekuwa wakidai ya kwamba kuna wakati mtu ana uwezo wa kuteuliwa kutokana na mahusiano mazuri na yule aliyemteua, aidha kwa kufahamiana sana, undugu, urafiki, ama kwa kushinikizwa na kundi fulani katika utawala huo. Sakata hili linazidi kutuvuta hadi kwa ndugu yetu Makonda. Kwa kipindi kirefu sana kabla hajaachia madaraka na kwenda kugombea ubunge katika jimbo la Kigamboni, alikuwa ni mtu wa kusikika mara kwa mara katika vyombo vya habari. Kama leo hajafanya hiki, basi kesho kafanya kile. Wapo watu ambao walimkataa kabisa, wakasema hafai, eti kwa kuwa hana vyeti na vyeti alivyonavyo amefoji. Hilo kundi lilitoa watu wengi sana ambao walipinga uwepo wake katika uongozi, na lilitokea kundi jingine ambalo lilipinga eti uongozi wake ni mbaya, anajiamulia mambo pasipo kutumia busara na akili. Hata hivyo, katika jamii yoyote ile, inavyotokea kundi la watu halikupendi, halikuamini, wakati huo huo hutokea pia kundi takalokupenda. Ndivyo hivyo ilivyomtokea ndugu yetu Makonda. Nje ya kuonekana kama kuna kundi linamchukia, lakini inavyoonekana ni watu wengi sana wanamkubali na kuamini katika utendaji wake wa kazi. Watu wao inasemekana eti ndio waliosababisha pia kumshawishi aende kusoma hata elimu ya uongozi. Mimi na wewe twaweza kujiuliza, kulikuwa kuna sababu gani sasa Makonda kwenda kusomea elimu ya uongozi? Kama ujuavyo, Makonda bado ni kijana sana, na yawezekana ana ndoto kubwa katika swala zima la uongozi. Na kutokana na watu wengi wamekuwa wakiongelea namna ya uongozi wake, na ndio maana ameona sio vibaya aende kujifunza vitu vinavyopaswa ajue ili ikiwezekana aje awe kiongozi mzuri zaidi. Sekeseke hilo la yeye kwenda kusomea swala la uongozi limezidi kuibua sakata zima ambayo aliwahi kuiongea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kwamba Makonda aliwahi kumtamkia maneno mazuri. Maneno hayo ndio alimfanya kuweza kumsogeza katika uongozi wake na kuweza kuwafanya watu wamwamini pale alipo hadi sasa. Na kwa kukupa tu kumbukumbu nzuri, kauli ambayo aliwahi iongea Makonda pamoja na rais mwenyewe ni kama zifuatavyo.
Mwisho wa yote nimtakie heri mama yangu Samia. Kwa kweli mimi ni miongoni mwa vijana niliyekupenda sana. Na furaha yote mlionayo inatokana na namna ambavyo mama huyu amefanya kazi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tukubali tu. Tukubali tu. Na hili nalisema mbele ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Pinda, tukubali tu. Ikifika huko mbele mbele ya safari, katika ule usawa wa wanawake 50 kwa 50, basi mama huyu ikimpendeza Mungu tashukuru akiwa makamu wetu wa kwanza wa rais. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Watu wengi waliamini ya kwamba Samuel John Sitta hataweza kufanya kazi na Mheshimiwa Andrew Chenge. Lakini kupitia katiba hii inayopendekezwa, kupitia mashirikiano haya mlioyaonyesha, kwa kweli nyinyi mmetuonyesha ni viongozi bora mnaofaa kuigwa, ambao mnaweka maslahi ya taifa mbele na tofauti za mambo mengine mnayoweka pembeni. Mwisho wa yote nimtakie heri mama yangu Samia. Kwa kweli mimi ni miongoni mwa vijana niliyekupenda sana.
Kwa sababu watu wakikuongelea vizuri, utajikuta safari yako laini zaidi. Lakini watu wakikuongelea vibaya, utachelewa kufika kule unakokwenda. Waarabu wanasema alnasu shahidillah, watu ndio mashahidi wa Mungu. Kwa watu wanavyokuongelea, Mungu naye anapokea. Nitakupeni mfano. Mnakumbuka kulikuwa na bunge la katiba. Nadhani katika maisha yangu, katika kazi niliyoifanya ilikuwa ngumu na nilifanya vizuri, ilikuwa ile kazi. Lakini wakati tunafunga bunge, mtu mmoja Paul Makonda akasema, wagombea mnaogombea urais, ikikupendezeni huyu mama kwa kazi aliyoifanya hapa anafaa kuwa makamu wa rais. Bunge lote likapokea, na wakati ule Mungu alikuwa anawasikia. Alimsikia Makonda, alisikia bunge jinsi lilivyopokea. Alnasu shahidillah, watu ni mashahidi wa Mungu. Kwa hiyo chunga sana watu wasikuongee vibaya, na si kwa kuwafurahisha, bali kwa safari yako mwenyewe.
Hili jambo ukilichunguza kiubinadamu utagundua kitu kimoja. Kama rais mwenyewe alikiri mbele ya hadhara kwamba Makonda alimnenea maneno mazuri yaliyomfanya afike hapo alipo. Je, inawezekana vipi mtu ambaye amekunenea mema, mtu ambaye amekuotea ndoto njema kwako, umwache tu aendelee kuteseka? Na ndiyo maana kupitia mjadala huo ikaibuka mijadala mingi ya kumshawishi, kumshinikiza na kumshauri rais ikiwezekana amteue mara moja Makonda ili aingie katika uongozi, ikiwezekana aingie katika ngazi yoyote. Mijadala hii imeendelea kuibuka katika Jamii Forum ikizungumza hili na lile, ili mradi kuhitimisha hoja zao za kwamba kwa kipindi hiki ni vyema rais aweze kumteua Makonda. Jambo la msingi linalofanya watu wengi waweze kumkubali Makonda ni kwamba hadi sasa inaonekana ni mtu anayejiamini, ni mtu ambaye hamuogopi mtu yeyote. Hivyo basi, katika utawala huu ambao unahitaji mwendelezo wa serikali ya Magufuli katika utendaji, ili kuwafanya wale wote ambao ni wabadhirifu wa pesa za serikali, ambao utendaji wao ni mbovu, hawapaswi waendelee na hayo mambo ya ajabu ajabu. Inafaa sana serikali hii aweze kuteuliwa ndugu Makonda. Haya yote ni maoni kupitia mitandao, hasa hasa katika jukwaa la Jamii Forum. Lakini hata hivyo, Makonda mwenyewe alipohojiwa kipindi anamaliza kozi za uongozi, wakati ametoka kutunukiwa, yeye pamoja na mkuu wa wilaya wa Kisarawe Mheshimiwa Jokate, alikiri wazi ya kwamba sio lazima wewe unauhitaji uongozi ndipo uende kusomea uongozi, ila waweza kuusomea uongozi kwa faida yako mwenyewe. Dukuduku hilo liliwavuta watu na kuweza kumhoji Makonda ili aweze kuongea chochote kuhusiana na hayati Magufuli. Makonda hakutaka kuongea chochote zaidi na kuambia maswali yameisha na kuondoka zake.